Or to make that money to produce other money. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 2 mstari ule wa 3. Waibrania hao wakajiuliza, sisi je, tupateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania wakupokea tu wokovu wakasema, nimeokoka, nisivutaki tu hiyo sigara tena, nimeokoka. Hiyo nini? Pombe sinywagi kweli, nimeokoka. Pombe sinywagi, lakini ni chungu. Mbona kama umekunywa alafu umeongea Kiingereza, ukinywa unaelewa Kiingereza. Yaani mwanzo unakataa, lakini usipojiuliza maswali vizuri, baada ya muda inakuvuta. Hivi ni chungu. Hebu leta hapo kidogo. Mara muda umerudi kwenye Waibrania ukajiuliza, hichi kitu cha thamani namna hii tunakilindaje hichi? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi lazima tujiulize, huyu Mungu anatupa baraka, tuzilindeze basi hizi baraka za Mungu wetu jamani. Nilipokuwa sina mtoto, sasa nimepata mtoto, itoshe tu hivyo tu nifurahi. Ukifurahi sana unatengeneza na sherehe hapo. Ukitengeneza sherehe, ukialika wazee wanasema, jamani huyu mtoto nimpe mimi jina. Lakini hilo jina amelitoa kwenye madhabahu. Na yeye kwa sababu na furaha tu, mwanangu jamani, wanakaa wazee wanakuja na jina. Lakini jioni wamekubali wakatambike. Mtoto anabeba jina lililo na mizigo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya kanisa. Sasa kuna maeneo kadhaa nataka nikimbie kidogo. Kuna mambo kadhaa yatakao au kuna njia tatu zitakazotusaidia kuilinda neema ya uokovu. Inawezekana unajiuliza kama mimi, hivi Mungu, kama usingekuwa wewe mimi ningekuwa mtaani, unajua chokora, unajua kikuta watu washanipiga hata chupa za kutosha tu kichwani, ungekuta pengine niko gerezani. Hivi Mungu, sasa mimi nikutendee nini Bwana? Ulinifanyaje na ukanionaje na ukanipenda kiasi hichi mpaka ukanifanya kuwa na thamani katikati ya watu? Lazima ujiulize haya maswali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio swala la kufurahi tu kwamba kwa sababu ukifurahi sana unaweza ukajipa uhalali wa kwamba Yesu Mungu ni jukumu lake bana. Ni jukumu lake, si niko hapa duniani. Yaani linde akae bata niachane na mimi. Kama ambavyo watoto wasio na hekima wanajua tu baba ni jukumu lake kumlea baba. Yaani baba jukumu lake ni kumlea mtoto. Unaweza ukashangaa ni mtoto mkubwa kabisa na pengine Mungu amempa elimu, lakini hajawahi kwenda magotini kumwambia Mungu asante kwa ajili ya baba yangu, asante kwa ajili ya mama yangu. Hajawahi. Bwana atusaidie sana. Njia ya kwanza ni kutoa ushuhuda. Hebu sema kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhuhudia ndipo ambapo unatengeneza, si unatengeneza watu wapya kwanza, unajitengenezea wewe mwenyewe ulinzi wa kukaa na huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ni kijana wa kiume, kuna kimsichana kinajipendekeza kwake kwa mfano, kabla huyo kijana ajue aende akamshuhudie huyo msichana jambo la wokovu, huyo msichana atakuja kujipendekeza tena. Hiyo ni break mazima. Kwa hiyo huyo kijana amejisevu mwenyewe kutoka kwenye mitego ya nani? Ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umenyamaza kimya. Baada ya muda unatekwa mateka, unakuwa mateka wa nani? Wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema kushuhudia neno la Mungu kwa wengine. Unaona hao Waibrania wanasema ya kwamba lililetwa na Bwana na kisha baadaye. Hebu ngoja tuirudie tena. Biblia inasema kwenye kile kipengele anasema ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Sasa sisi hapa kanisani ushuhudii mama, ushuhudii baba. Kuna mahali shetani anakutega tu. Usipokuwa na utaratibu wa kushuhudia watu wengine ya kwamba umeokoka, ni rahisi sana kubeba zile tabia zao zikakumeza. Wasomi wanasema nionyeshe rafiki yangu, rafiki yako, na mimi nitakwambia wewe ni nani. Maana yake ukisimama katikati ya watu usiposema wewe umeokoka, kwa mfano kwa dunia tulio nayo leo, kama ni kijana ukisimama katikati ya vijana wenzako usipojitambulisha kama mtu uliokoka ukawapa na ushuhuda na matendo makuu ya Mungu kwa haraka haraka kabla hajaingiza stori zao, wakianza, kwa sababu dunia leo vijana wawili watatu wakikutana, wao wa kike wa kiume, wanazungumza kiungo kimoja tu, kiungo cha mapenzi.
Geuza hivyo atazungumza. Ndio maana hata nyimbo zote zinazoimba zinasufia kiungo kimoja tu. Sasa haiwezekani tukakamilisha kila kitu duniani kwa kiungo kimoja. Ingekuwa hivyo Mungu basi asingetuwekea mikono, asingetuwekea macho, asingetuwekea miguu. Haiwezekani dunia nzima na wakati wote tuwe tunafikiria tu kiungo kimoja. Hapana, mbele za Mungu haiwezekani. Lazima kuna mahali shetani ameingiza taarifa zake, anataka tuteke atupeleke kuzimu. Kwa sababu naye anataka siku ya mwisho asiwe peke yake. Wakati anaungua na uungue naye. Na mimi sitaki wewe uungue naye, wala mimi sitaki niungue naye. Ndio maana tumeleta semina hii. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukikaa na hao vijana chap chap unaanza kusema mimi nimeokoka jamani. Mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Watakwambia tu, watakuwa na maneno yao, wewe mzee bwana toka hapo unatuletea habari za shetani. Lakini ni bora kwa kwambia utoke hapo, ukatoka hapo ukawa Bwana Yesu asifiwe.
salama. Amen.
Haleluya. Au Mungu alivyo mwaminifu, wakati unawaambia umeokoka, huyo anayoleta maneno machafu ya kuamsha hisia za kimwili, wakati anazungumza mko vijana watatu, wewe umeokoka, huyu hajaokoka. Yule anayezungumza, huyu mwingine atakuwa shahidi wako mwaminifu, atamwambia leo bwana, sio jamaa bwana, mambo gani naongea? Si ndugu amesema ameokoka. Yaacha hayo ni yako, tutaongea sisi Bwana Yesu asifiwe.
wenyewe. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini uoko? Kwa nini kushuhudia ni njia ya kushinda au kwa nini kushuhudia ni njia ya kutulinda kwenye wokovu? Kwanza, ushuhuda ndio unaomshinda ibilisi kwenye vita yoyote ile. Ile ya kwamba Bwana amekutendea ukakimbia kuwaambia watu ya kwamba Yesu amenitendea, shetani arudi tena kwenye ile eneo.
Amen.
Yaani arudi tena. Lakini usiposema anakunyatia vibaya mno akurudie. Kwa hiyo ushuhuda ni kuquantify au ni kuhalalisha, ni kuweka muhuri ya kwamba saa hii nimetoka kule ng'ambo, niko zangu Kanaani.
Amen.
Misri ukitaka kunizoea, bahari ya Shamu iko kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa sababu chukulia mtu ameokoka, amekuja hapa ana mifugo yake, labda ana ng'ombe. Yule ng'ombe Mungu amebariki, ng'ombe amepata mtoto. Huyu ndugu anapambana ng'ombe atoe maziwa, kila akikamua mang'ombe hamna maziwa. Hamna maziwa. Siku ya tatu ya nne, bahati nzuri siku ya nne Jumapili, akaja hapa akamshirikisha mchungaji, au akawa ameshika sadaka akainenea juu ya ule mfugo wake. Hiyo sadaka ikaenda ikanena mema juu ya ule mfugo. Jumatatu akaingia kukamua, lita 10 zikajaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikapita wiki nzima, Jumapili inayokuja hakuna ushuhuda, azungumze, amenyamaza. Unajua shetani atakachokifanya? Atatengeneza mtu aje kama wakala wa shetani kukuletea taarifa nyingine ili usiamini yale maombi. Kwa hiyo atakuja mama mmoja au baba mmoja atakuja kuambia, bwana wangu, ng'ombe wako anatoa maziwa. Lakini anaanza na kumaliza, anakuambia ng'ombe wako anatoa maziwa sana. Lakini unajua ng'ombe hawa, lakini jamani, ukiwa alishaga pumba ukawapa na mashudu, wanatoaga maziwa. Lakini shetani alifuatilia akajua Jumamosi ulikuwa umemlisha mashudu na pumba, lakini Jumamosi hiyo ulimlisha asubuhi na jioni ulipokamua maziwa ya kutoka. Lakini kwa sababu kushuhudia, anakuja kukubadilishia ile taarifa ili wewe uamini ya kwamba yale maziwa yaliyotoka kwenye ng'ombe ya kutosha si neema ya Mungu, bali ni yale mashudu na nini. Baada ya muda nilienda Arusha siku moja, kuta mama mmoja ng'ombe wake ana wiki 3 hatoi maziwa. Tukaomba naye. Bahati nzuri yule ng'ombe akaanza kutoa maziwa. Baada ya wiki moja yule mama tena akaingia kukamua, yani anaona chuchu zile za ng'ombe zimejaa maziwa, lakini alipokamua ikatoka damu. Kwa hiyo shetani anaweza akakubadilisha, lakini ile ya kwamba umekuja ukatoa sadaka, ukaomba au ukazungumza na watumishi wa Mungu hapa, ukaomba akaenda kutoa maziwa, ukaja hapa ukashuhudia ukasema Bwana ni Ebeneza, nilikuwa na ng'ombe wangu hakuwa anatoa maziwa, tulipomuita Bwana nimeona maajabu. Shetani arudi mahali hapo, kwa sababu akirudi anamkuta Jehova amekaa na upanga Utakapokuja ukashuhudia kwenye madhabahu au ukashuhudia watu wengine, watoto wako wa nyuma